Karibu Tuzo Online.
Shukran sana kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Moja kati ya taarifa tulionayo hivi sasa ni kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, taarifa ambayo imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania leo tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Taarifa yenyewe ni kama hii ifuatayo ambayo ninakusomea hapa. Taarifa: Kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF inakutana kesho Mei 21 mwaka 2022 jijini Dar es Salaam kusikiliza mashauri mawili yaliyowasilishwa mbele yake na klabu za Simba na Yanga. Yanga ilimwandikia mwenyekiti wa kamati ya maadili ikimlalamikia ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez kwa madai kuwa kupitia redio moja ya Afrika Kusini alitoa shutuma zisizo za kweli dhidi ya klabu hiyo, hivyo kuchafua taswira yao mbele ya umma. Nayo Simba inamlalamikia ofisa wa Yanga Haji Manara kwa madai kuwa kupitia mtandao wake wa kijamii alitoa shutuma zisizo za kweli dhidi ya klabu yao, hivyo kukiuka kanuni za maadili za TFF toleo la mwaka 2013. Baada ya klabu hizo kuwasilisha malalamiko hayo, mwenyekiti wa kamati ya maadili aliyeelekeza secretariat ya TFF kuhakikisha walalamikiwa wote wamepewa mashtaka dhidi yao pamoja na mwito wa kuhudhuria mashauri hayo ambayo yalianza kusikilizwa Mei 14 mwaka 2022. Hivyo kikao cha kesho ni mwendelezo wa kamati ya maadili ya TFF kusikiliza mashauri hayo. Kama ambavyo niliweza kukuambia, ni taarifa ambayo imetolewa na ofisa habari na mawasiliano wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania Clifford Mario Ndimbo leo tarehe 20 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Baada ya kusikia hiki ambacho nimeweza kukusomea kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, maoni yako ni yapi? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia tusubirie kuona kamati ya maadili ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania yani TFF watatoka na lipi, ambapo wanakutana kesho Dar es Salaam kwa ajili ya kusikiliza mashauri hayo mawili. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.